Historia inaenda kuandikwa.
Kabisa Mama la
Kijana full package, anaimba, anaandaa muziki, anafanya mixing, kila kitu.
produce mwenyewe. Ya kabisa.
Na pia ni handsome. Japo anishindi mimi.
Sasa. Bwana DC, inasemekana kwamba umekuja kumpigia promo kijana.
Sio promo, huyu anaimba. Wewe kama kuimba ni kwapa, kaimbe wewe. Kama kuimba unahisi ni rahisi, nenda kaimbe. Na wewe afu niambie Mwijaku njoo nipige promo. Unafikiri kuna Mtanzania asiyojua muziki mzuri na muziki mbaya? Wanaelewa. Huyu kijana ni full package, Masile ni full package. Hii Ijumaa inaachiwa ni nyimbo Mr. Bata.
Naachia Mr. Bata bwana.
Ikiachiwa ni nyimbo nitafute.
Mashine.
Niambie Mwijaku hii promo. Vipi bwana?
Sasa.
Full package.
Tumeona pale DC umezungumza kwamba kuna watu ambao kuna baadhi ya wasanii wanatoa wanachukua nyimbo kwenye flash wanapelekea bodaboda na kujitapa kwamba bwana ngoma zangu zinasambaa kweli kweli na zinakubalika kweli kweli. Hii ikoje?
Huyu Masile, peleka nyimbo kwenye redio, acha watu wa download wenyewe.
Ya. Na ushauri wako unaofanyia kazi.
Peleka nyimbo yako, nenda kasajili COSOTA, wapi kasajili, ingia kwenye tuzo.
Basata, COSOTA. Ya.
Hilo ndio la kulifanya. Hakuna namna nyingine. Usije mtu akakwambia oh, niletee mimi, niletee flash. Usipeleke, kuna watu wanapeleka flash, usipeleke flash.
Sawa sawa.
Kazi iongee.
Kazi kubwa, kazi kali. Yes.
Nendeni mkainadi Masauti Entertainment. Masauti?
Entertainment.
Malizia Masauti.
Entertainment. Sawa. Pale sasa bwana jamaa umejipanga mzee kwenye game?
Bwana, sio tu kujipanga. Yaani mimi kwa wanaonifahamu na waliosikiliza kazi, kumbuka hii Mr. Bata sio kazi ya kwanza. Tumeanzia kwenye Lete Pombe nikiwa nimefanya collab na bosi wangu Fas Masauti mwenyewe. Nadhani watu walianza kuona uwezo kule, lakini mwezi uliopita pia tuliachia kazi kubwa sana inajulikana kwa jina la Coco. Nadhani watu wamesikiliza mziki, wameenjoy mziki mzuri. Feedback ambazo tunazipata zote ni chanya. Lakini zipo ambazo pia zinazidi kutukazia pia. Zile ambazo ni negative pia ndo zinazotujenga zaidi. Pia tunapokea mawazo ambayo hata kama ni hasi, ni ili tufike tunapotaka tufike. Kwa hiyo kujipanga, tumejipanga na nia tunayo, nguvu zipo, uwezo upo. Kwa hiyo Watanzania, watu wote jicho lao sasa hivi lielekee Tabata, lielekee pia Masauti Entertainment pia, lakini pia limwangalie zaidi pia Masile pia. Ni mtu ambaye anaenda kufanya revolution kubwa sana. Kwa hiyo kwenye kujipanga huko achana napo. Labda kama kuna swali lingine tuulize. Yeah.
Na kama na niongezea hapo Masile, kama unaona kuna msanii wako anaweza akashindana naye, usiweke maneno. Tuweke ngoma kwa ngoma. Ngoma kwa ngoma. Alafu tuone ngoma kama Big G ipi, ngoma inayoishi ipi.
Ipi? Sasa tuliona juzi bwana DC Mwijaku ulisema kwamba kuna watu wanaimba nyimbo kama ngonjera hivi. Na vipi kwa mheshimiwa?
Sio ngonjera, wewe basi uja.